Wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, natumai mko wazima, sijui mnafanya nini leo. Si tumeamkia kazi yetu kama kawa, bado tunaendelea na ile project yetu kama kawaida, na ndio sasa naingia job. 23, 20, 22, ngoja 45. Okay, ukiangalia vizuri kazi yetu venye tunaendelea kufanya pale, kitu inatoka vizuri. Hii ni ile ambayo tulikuwa tunafanya jana setting, na inafaa sasa leo kabla hatujapigilia mabati yetu to make sure tumefunga all pass vizuri. Hiyo all pass ipite pande ya ndani, ishikwe na ukuta ile ya ndani, iende ishike tie beam. Na nataka niwaoneshe ndio sababu ya kufunga hiyo all pass, ndio hiyo roof ikuwe strong. Hakuna siku hiyo roof inaweza achilia pale, na ndio iishi miaka mingi ikiwa sawa pale. Na bado ukiangalia vizuri, kuna mahali ambapo tumeanza kufunga PVC ceiling. Then tukishafunga PVC ceiling hiyo yote, turudi tuweke mabati. Tukishaweka mabati, turudi tuweke gutters zetu za PTG gutters kama venye tumesema pale. Kazi nzuri lazima tuifanye kama kawaida. Okay, ukiangalia vizuri hii all pass ambayo tunatumia ni all pass ambayo ni strong sana. All pass ambayo ukiifunga, tunataka kuifunga kwa hii truss. Hii ni ile roof yetu ambayo iko chini pale kidogo, tuifunge kwa hii truss na tuipitishe hapa ndani. Kuna shimo ambayo iko hapo, tuifunge na hiyo roof na ikuje ipite hapa kwa ukuta, alafu tukishafunga itarudi sasa ifunikwe na mchanga vizuri, na hakuna siku hiyo nini itaiachilia hiyo roof, itakuwa strong vizuri sana. Vizuri, all pass yangu nimeitoboa na msumari ya steel nails. Ndio sasa nikigonga msumari yangu ya kawaida ya 4 inch, hii msumari ya 4 inch kwa hii mbao itakuwa rahisi kuingia. Juu hii mabati ni ngumu, kwa hivyo lazima tuitoboe na msumari ya steel nails. Msumari ya steel nails, msumari kama hii ndio ya steel nails. Ndio sasa tunatoboa na hii all pass. Juu hii all pass ni strong sana, hii hata kuikata ni ngumu sana. Kwa hivyo tunataka kuifunga hii roof yetu ambayo tulikuwa tunaendelea jana ndio ipate kuwa strong. Na kabla sijaifunga lazima ni make sure nimetoboa pande ingine ndio kuwe rahisi kugonga. Zinatoboa kwa urahisi, hautumii nguvu mingi, ama ikunje ile msumari ya kawaida. Okay, sasa na make sure ni yangu imeingia, alafu kabla sukuma huku kuja kidogo, nachukua msumari yangu ya 4 inch ndio sasa nikigonga, leta kidogo kwa msumari ya 4 inch, nashika hiyo bao yenye chomoka, hii mbao ni ya tie beam ambayo tumeweka hapo chini. Utauliza bwana, hii mbao sijaitoboa pande hii na pande hii, yaani ionekane hizi mbao mbili. Nikitoboa shimo kubwa alafu tena nirudi nitoboe shimo kubwa hapa, nitaifanya hii nyumba ikuwe weak sana hapa katikati.
Na haifai. Ndio maana nimeitoboa shimo moja ya kushika hii mbao sasa, ya kushika hii mbao ipate kuwa strong pale, na ndio nikatoboa shimo ya all pass peke yake, ndio hiyo karufu yangu ikuwe strong, na bado nyumba nitakuwa nimesave nyumba isipate kucrack ama kupata impact kubwa. Nadhani hapo umenielewa. Nataka uone hii all pass imetoka na ikaenda kushika nini hii truss. Au ukiangalia vizuri hiyo all pass ambayo tumepitisha kwa ukuta, ndio hiyo inafungwa vizuri, inafungwa vizuri ndio ikuwe sasa strong. Sasa hiyo all pass ukiifunga hivyo, hakuna siku hiyo nini itaiachilia, hiyo roof itaiachilia hapo, itakuwa strong vizuri bila wasiwasi. Asanteni sana. Clients wangu wa diaspora, ukiangalia hiyo roof tu ni roof tu kadogo, lakini ni roof simple, roof ambayo iko sawa, yani inafanya hiyo nyumba inapata kutoka vizuri, ni roof inakuwa kitu moto. Kwa hivyo ukiwa tu pale unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, unaweza nitafuta kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya screen yako, nikufanyie kazi yetu ya roofing na mambo itakuwa sawa sawa. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe na YouTube channel, tusonge mbele pamoja. Search to Musa the King of Roofing. Sija nini? Sija. Okay, clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, nimemaliza finishing za mbao, nimemaliza kuweka fascia board, nimemaliza kuweka wall pass yangu kutoka pale pande ya ndani ipitie ishike hiyo roof vizuri, na hata ukiangalia venye huyo fundi wangu anatembea pale ama venye wanakaa hapo, yani hiyo kitu iko strong vizuri, hakuna siku itaiachilia hapo, hakuna siku itasemekana ati hiyo kitu imeanguka. Juu mimi nasema pale lazima ni make sure ile kazi ambayo nafanya ni kazi nzuri. Sasa nataka nikate hizo mabati zangu za hapo juu, mabati yangu ambayo nafaa nikate mabati yangu ya 34 inches, 34 inches, hiyo ni 8, 86.5 millimeter ama centimeter yenye nafaa nitumie kukata hizo mabati zangu zote zimetoshana vizuri, na ndio pale tunasema kitu ikienda ikiwa imetoshana, hiyo kitu tumefanya vizuri. Kwa hivyo inafaa nikate mabati zangu za Startile inaitwa Startile. Mabati yangu ni ya charcoal grey ambayo tunatumia kwa hii roof, bati ambayo ni ya gauge 28. Nafaa nikate 34 inches, 34 inches ndio inatumika kwa hiyo karoof pale juu. Hii inataka kuniangusha. 34 inches, 34 inches. So make sure imelock vizuri pande hii, make sure imelock vizuri, alafu ndio straight vizuri, na make sure nimetumia chalk line. Chalk line, najua uzuri ya chalk line inapeleka hii kitu kuwa straight vizuri, inatoa laini vizuri, hakuna kusema ati hiyo kitu imebend mahali. Naona ukichora hivi naacha hiyo alama ikiwa straight vizuri, hiyo kitu inatoka ikiwa vizuri sana. Ukiangalia vizuri hiyo chalk line yangu venye imechora iko straight vizuri, na mabati sasa inataka ikuwe, yani kitu ukikata pale kitu iko sawa, si ati unakata kitu ambayo unabahatisha. Hapana, si kuangalia na macho, lazima make sure ile kitu ambayo unafanya ni kitu ambayo iko sawa, ndio ukikata pale hiyo kitu inaenda ikiwa imeingia vizuri bila stress. Na venye inakata, yani inakata ikiwa straight vizuri, straight kabisa, yani hiyo kitu iko sawa, eh. Ukiweka pale I think hiyo kitu inaonekana ikiwa straight vizuri sana, eh. Iko sawa. Clients wangu, ukiangalia vizuri hiyo mabati ndio nataka kuwekelea hapa kwa hiyo karufu kadogo ambayo tunataka kuiset mabati yake.
Hii mabati yetu ni mabati ambayo inaitwa Star Tile, mabati ambayo ni nzuri, mabati ambayo ni engage 20 28. Hiyo lazima ni confirm kama iko straight. Ukiangalia hiyo kamba ni ya kutoa hiyo kitu ionekane, iende straight, isipotee, yani ipate kuwa straight kabisa na isipate kufanya nini, kupotea. Kwa hivyo lazima ni make sure bati yangu iko straight vizuri ndio isipotee. Then msumari yangu najua sifai kumalizia juu ya kuzuia leakage ya mabati isipate kuleak. Najua ukitaka isi leak na make sure kama msumari kama hii umeweka raba, alafu kabla hujamalizia unaweka silicone, unaweka msumari silicone ndio hiyo mabati isipate kuwa na leakage, at least kuzuia leakage. Najua Waswahili wanasema afadhali kinga kushinda tiba, juu ukisha kinga hiyo kitu hakuna siku utarudia hapo tena. Sijui kama unaona hiyo msumari yangu siimalizii juu bado hiyo msumari inafaa niweke silicone, niweke silicone zote, na bado nikiwa bado make sure spray zifanane na hiyo nini na hiyo mabati, ile silicone nzuri ambayo ukiweka kwa hiyo msumari hakuna siku italeta shida. Kwa nini hii nini, kwani hujakata? Sasa ukishagonga msumari una make sure umeweka silicone, usiweke mingi ati ijaze mabati yote, unaweka tu kidogo ya kuziba hiyo shimo. Na make sure usiweke silicone mingi na kuharibu, naweka tu kiasi ndio ingie tu kwa ile shimo exactly mahali tu ambayo inafaa. Usiweke mingi sana, kidogo tu. Ukiweka tu kidogo kiasi ina hizo msumari kisindilia hivyo, sindilia namna hiyo, unaona. Sasa hii hakuna siku utasikia leakage. Kwanza unaona ile raba ambayo tumeweka ni ile raba ambayo ni nzuri zaidi. Sasa ukishaweka hivyo kabla haujapiga mabati ingine, ndio isikupee stress ya kufanya nini, ya kupiga spray. Ukiangalia msumari na hii mabati ifanani, na ndio ifanane lazima uipige ka spray hivi. Unaona kama hiyo hii imefanana kabisa na hiyo mabati vizuri, kama hizo spray tu inamaliza, na bado hiyo silicone inakuwa mafuta. Sasa itazuia hiyo silicone isipate vumbi. Sasa hiyo ndio uzuri ya kuweka mabati. Mabati haifai uweke na haraka, lazima uconfirm iko kamba pande zote mbili, una set mabati vizuri, alafu sasa unarudi unaweka msumari yako, una set msumari, una make sure ile msumari yako iko na raba na iko na silicone vizuri sana. Asante. Hata make sure mabati imeingiana vizuri. Lock kwanza, lock ndio kitu ya muhimu kwa hii mabati. Hii mabati usipoweka lock vizuri, unakuta ile kazi ambayo unafanya si mzuri. Kwa hivyo una make sure alama mabati imelock poa, ndio isifike huko mwisho ianze kukusumbua. Make sure bati imelock poa, gonga msumari usimalizie, ndio msumari yako uweke silicone vizuri. Una make sure tu ile kazi ambayo unafanya pale, angalia bado kamba yako kama imeguza kamba ama iko mbali na kamba. Sasa ndio hata client akiona hiyo kitu yenye umemfanyia kitu ambayo iko sawa, yani roof iko sawa vizuri, Hata kitu ikiwa kidogo najua inafaa kuwa ni kitu nzuri, si lazima ati kitu kubwa ionekane ikiwa nzuri, hata kidogo inafaa kuwa mzuri. Ama mnasemaje watu wangu? Please, nataka comment zenyu hapo, comment, like, ndio nijue ile kazi ambayo unafanya, hiyo kazi ambayo unafanyia iko aje. Hii kazi yenye tunafanya kila siku iko aje, ndugu zangu? Hiyo mkicomment hapo kila siku ndio tunajua hiyo kitu ambayo tunafanya, hiyo roof ambayo tunafanyia hapo kila siku. Okay. Tulisema silicone, lazima tuweke silicone kwa hizo mishumari zote, ndio yani hata nyumba mvua ikinyesha, hata mfuriko pale hauwezi ona leakage mahali, yani leakage isipatikane. Na make sure ile msumari imepata silicone yote. Juu mabati ya Star Tile si kama ile ingine ya kawaida ya brick tile ama ingine ya box profile. Hii inataka mtu na make sure hiyo mabati umeweka vizuri, umeweka kila kitu, umeweka rubber con. Na tena kama unataka mabati yako ifanane na msumari, unachukua ka spray, una spray vizuri. Unaona sasa venye tumeweka hii mbao yetu karibu, ndio unaona hii joint ina sukuma vizuri, inalaliana. Yaani mabati, ukiona mabati ni kama ni moja. Ndio maana pale mkiona mabati zangu, roof yangu pale mabati imelaliana vizuri, eh? Bati imelaliana vizuri, ndio yani hata client pale akiona hiyo roof yake anaiona, hata hataki kutoka, taka tu kukaa hapo angalie ile kazi ambayo amefanyiwa. Kisha una spray vizuri ipoteze hizo nini, hiyo color ya white, na ndio hiyo silicone isilete vumbi bado. Unaonaje hiyo kazi? Comment zenyu tunaongoja hapo, tuambie venye tunafanya kazi yetu ya roofing kama kawa. Na mimi nasema kazi huwa sichagui, hata nyumba yako ikiwa kidogo, kama huyu client nilifanyia hii roof kitambo mwezi wa 2021 mwisho mwisho, na akaniambia tena Musa, nilimwambia hii kidhako inafaa nyumba ipate karoof kadogo hapo, akaniambia tena nirudi nikuje nimfanyie hiyo kazi. Sijasema ati juu hiyo kazi ambayo ameniitia ni kidogo, nimesema bado niko tayari kuja kufanyia kazi kila wakati, na msisahau hii nyumba tunafunga hadi gypsum pale ndani, ndio hii nyumba itoke ikiwa sawa sawa. Asanteni sana. Kazi yetu kama kila siku hapo penye tunafanya roof zetu, roof aina yote, hata si lazima ikiwe curve peke yake, hata ikiwa ni zile roofing ya kawaida, usijali, tuitie. Hata ikiwa ni nyumba ya kuku tutakuja tujenge, hata ikiwa ni nyumba ya umbwa tutakuja tujenge pale, bora itoke vizuri. Asante.